Kwa muda wa masaa 24 yaliyopita, watu 271 wamepatikana na virusi vya COVID-19, huku kwa jumla watu 30,639 ndio sasa wako na virusi vya COVID-19. Ripoti hii imetolewa na Daktari Rashid Aman akiwa katika shule ya mafunzo ya udaktari Karen.
Today we report 271 people who have tested positive after sampling 4,019 cases in the last 24 hours. We now stand at 30,636 positive cases in the country.
Waliopona virusi vya COVID-19 ni watu 208, huku kwa jumla waliopona virusi hivi vya COVID-19 ni 17,368. Walioaga ni watu 5 na huku ikifikia idadi ya watu 487.
I'm happy to inform you also that 208 patients have recovered from the disease. From this number, 161 have been released from the home-based care program, while the remaining 42 were discharged from various hospitals where they were receiving care. This brings the total number of recoveries to 17,368. And I want to take this opportunity to extend our greatest appreciation to our healthcare workers for this great achievement.
Wakenya waliopatikana na virusi hivi ni watu 262, huku watu 4 ni kutoka nchi za nje. Rashid alisema umri mdogo kuambukizwa ni mtoto wa mwaka mmoja. Visa 178 vimerekodiwa kwa jinsia ya kiume na kwa jinsia ya kike ni 93.
Among these 266 cases that we are reporting today, all of them are Kenyans with the exception of 4 who are foreigners. 178 of them are males and 93 are females. The youngest case is a 1-year-old baby and the oldest is 80 years old.
Maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti mbalimbali, Nairobi ikiongoza kwa visa 99, huku kaunti ya Kiambu na Laikipia zikiwa na usawa wa visa 20, Uasin Gishu 19, huku kaunti ya Mombasa ikionekana kuwa na visa 3, ambayo hapo awali kaunti hii ilikuwa kati ya kaunti zilizokuwa na uenezaji mkubwa wa COVID-19.
As usual, Nairobi leads with 99 cases, Kiambu with 20, Laikipia with 20, Migori with 18, Uasin Gishu 18, Busia 12, Lamu 11, Samburu 11, Turkana 10, Kajiado 9, Makueni 4, Garissa 4, Nakuru 4, Mombasa 3, Machakos 3, Murang'a 3, Kisumu 3, Kilifi 3, Taita Taveta 3, Tana River 3, Nandi 2, Nyeri 2, Marsabit 2, Kirinyaga 1, Vihiga 1, Embu 1, and Kitui 1.
Wagonjwa ambao wako na ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti ya Mombasa yaendelea kuwa chache, huku Nairobi ikiendelea kuongoza na wagonjwa 99. Nikiripotia taarifa za Mwale saa moja nikiwa chuo kikuu cha matibabu cha KMTC. Jina langu ni Maureen Wanjiru.